Akubariki sana kwa huduma yako nzuri, imenibariki sana. Tuna maombi kwa ndugu zetu ambao wako online, mwishoni tutaomba pamoja pia, kwa nitayasoma baadhi, sio yote, alafu tutaingia kwenye maombi. Leo ni siku maalumu ambayo tunaomba kwa ajili ya watoto wetu pamoja na mengine ambao Mungu atatuongoza. Na mshukuru Mungu kwa sababu katika hizi siku 10 za maombi kwa hapa tulipo na kwingineko, Mungu amekuwa akifanya miujiza mikubwa sana. Tumeona maajabu. Haleluya. Jana wakati tunarudi nyumbani nikiwa na Chris, nafikiri yuko mahali fulani Chris hapa. Tukapigiwa simu na mtu mmoja ambaye ndugu yake alikamatwa, nafikiri ni kule Mombasa kama sijakosea, na walikuwa hawana namna yoyote ya kumsaidia aweze kutoka. Kwa hiyo alipokuja jana, kama mnakumbuka jana hatukuita watu walete maombi kwenye box, mnakumbuka eh? Yeye akaweka lile jina kwenye box na akamwambia Mungu atoke bila pesa yoyote. Akaacha hapo ili ujue ni Mungu anayefanya, sio Mmbaga. Haleluya. Hatukuita hata box hapo. Ametoka hapo, anapigiwa simu, yule ametoka bila kulipa chochote. Haleluya. Haya, leo yako mengi, ninaangalia machache tu. Kuna watu fulani walikuwa wamesubiri tukutane hapo, wako hapa, wengine wamekaa. Mimi kama binadamu nina limitations. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado? Anasemaje? Bado hajaelewa. Kuna mahali siwezi kufika. Ila Mungu anaweza. Haleluya. Kwa hiyo wakati pastor anawaambia njoni tuombe tuko pamoja, hawakujisikia vizuri, maana walitamani wazungumze na mchungaji. Nami nikamwambia njoni tu tuombe, maana anayetenda ni Mungu. Yaani hata kama usiponisimulia, hata ukinisimulia, atakayetenda ni huyo. Tukashikana mikono. Wako hapa ni mashahidi. Mmoja hapo amefunguliwa mbele yao hapo. Pastor, it was less than a minute. Less than a minute. Hallelujah. Yote anataka kuwaonyesha kuna mtu hatutaonana. Lakini ukija ukikaa hapa pap, utafuatilia kwa redio au television, kila kitu kinaisha. Kuna redio moja ambayo wanaungana nayo sana inaitwa Safina. Nafikiri mnaifahamu. Watu wanasikiliza kule, wanapokea baraka zao. Ndugu zangu, ili kanisa kuweka siku 10 za maombi mwanzoni mwa mwaka ni ili tuanze mwaka na nguvu za kiroho. Amini, Mungu yuko katikati yetu. Haleluya. Na leo tunasimama mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wetu, wazee wengine kwa ajili ya wajukuu zao. Ninawaambieni kutoka moyoni, naomba baada ya hapa, ili shetani asije akalitoa hili neno, rudia vipindi hivi, sikiliza tena, vikae akilini. Kama una mtoto, ndugu, jamaa yuko mbali na Mungu, ametanga mbali, anakunywa pombe, anavuta bangi, usikubali kumwachia shetani ndugu yako. Endelea kupambana mpaka kieleweke. Mchungaji mmoja kule Marekani, maarufu sana wa television, maarufu duniani, yeye anahubiri maeneo mengi duniani, anazunguka, lakini mtoto wake mmoja aliingia kwenye masuala ya pombe na madawa ya kulevya. Mtoto wa mchungaji amemwita, anamuonya kila siku, mtoto asikii. Binti, angekuwa mwanaume nafuu. Binti. Sasa kwa sababu pastor ni popular, watu wakimuona kule wanasema mtoto wa fulani, ona anajidunga masindano, ona. Ndio amemwita, amemuonya, akamwambia unanitia aibu. Akisema leo atabadilika, kesho yuko vile vile. Siku moja akaletwa amelewa. Pastor anasema akasubiri pombe ziishe, akaongea naye kwa hasira. Mchungaji akaamua kumwacha yule mtoto, akaenda chumbani. Mke wa mchungaji akamfuata kule chumbani, Akamwambia, nimekusikiliza ukiongea na binti yako, na mimi nataka nikuulize swali moja pasta, sio mume wangu tena, pasta. Akamwambia, umeamua kumwachia shetani mtoto wako? Pasta anasema nikapata nguvu upya. Akapiga magoti na kumwombea tena mtoto wake. Hivi ninavyoongea na wewe, pasta amechoka kwa umri, hawezi tena kuhubiri. Yule binti ndiye anayehubiri. Relax, nikwambie kitu. Shetani hafanyi biashara isiyolipa. Ukiona ameshambulia mtu, jua kuna kitu. Sisi ndio tunakata tamaa haraka. Oh, tumemwona, tunaongea naye, ameshindikana. Hakuna kushindikana, hakuna kushindikana. Tutaendelea kuomba mpaka kieleweke. Na mimi nakwambia hata kama huyu mtu apewe miaka 3 tu ya kutimiza kusudi lake, miaka 2, mwaka mmoja, atimize kusudi la kuzaliwa kwake, afe, sawa. Ni sawa tu, mimi sioni shida. Kuliko mtu aliyeishi miaka 90 hajatimiza kusudi la kuzaliwa kwake. Nikisema hivi kwamba leo tunawaombea watoto wetu, nashukuru mchungaji wenu ni kansela mzuri sana. Nimepata mchungaji pia ambaye ni kansela. Mimi huko nyuma nilikuwa na misimamo tofauti, lakini nilivyoanza kazi ya counseling, unakutana na watu, unaongea nao, unawasikiliza, ndipo unajua reality of life. Kuna kitu kingine tofauti kabisa. Usije ukakimbia kumhukumu mtu, hujui anapambana na nini. Hujui. Unaweza ukasimama ukalaumu, ukalaumu, hujui anapambana na nini. Mimi mtu akija kwangu kusema mchungaji, nilitamani kujiua, wala simsomei mafungu ya kwamba wote wanaojiua hawaendi mbinguni. Yale mafungu hayafai wakati ule. Siku ya kikukuta ndipo utaelewa. Mungu atusaidie sana. Kabla Yesu hajaja, tusikubali watoto wetu waende upande wa shetani. Leo tunadai warudi kwa Kristo Yesu. Leo ni siku ya kudai. Iwe ni mdogo wako, ni ndugu yako, amepotea mahali, usiseme tumechoka. Hakuna kusarenda. Tutapambana mpaka wote tuwaone wamerudi. Na wakati mwingine katika maombi yako sio wote ambao utawaona sasa hivi. Kuna wengine utawaona huko baadaye kabisa. Anakuja na kuambia nimerudi. Nyie mnaofuatilia online mnakumbuka nilitoa story ya mtoto wa mchungaji ambaye alikuwa anakunywa pombe sana kule Dar es Salaam. Haendi kanisani, mtoto wa mchungaji wa Kisabato. Mama yake amekuja Dar es Salaam pale, ameongea naye imeshindikana. Anakuja kwangu ofisini, pastor twende. Yule jamaa akisikia siku tu nakuja anatoroka. Mwisho mama anasema mimi narudi kijijini basi. Nikamwambia mama, umefanya sehemu yako, tumwachie Mungu. Haikupita miezi 6, yule jamaa anakuja hapo ofisini amefungwa bandage, anambia pastor, ubatizo ni lini? Nikamwambia wewe si mtoto wa mchungaji, unajua taratibu za ubatizo, kuna utaratibu. Hehe, nini? Anasema nimehubiriwa na mlevi mwenzangu. Ilikuwaje? Anasema alichukua chupa ya bia akaipiga chini ikapasuka. Ilipopasuka akaniletea akanichoma hapa. Anasema lakini akaniambia kwanza wewe ulisomeshwa kwa zaka. Kwa lugha nyingine unafanya nini hapa? Sikia hizi ahadi chache uziandike kabla sijagusa somo la leo kwa kina, uzichukue tu, ni ahadi ambazo tunazisimamia leo. Namba 1, andika Isaya 53 fungu 54 fungu la 13. Isaya 54 fungu la 13. Ukishaiandika hiyo nitakueleza. Sasa hivi usisome, wewe andika tu. Nitakuelezea kwamba hiyo unasimama nayo wapi. Isaya 54 fungu la 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Yaani kuna saa unaongea mpaka kichwa kinauma, watoto hawakuelewi. Utasema wapi hawaelewi? Usihangaike. Rudi kwenye hii ahadi, shikilia hiyo ahadi. Kile kitabu changu cha ahadi za Mungu ndio sasa hivi tupo kwenye process ya kukiweka kwa Kiingereza. Lakini kuna story moja Ellen White anaisimulia kwenye vitabu vyake ya mama ambaye alikuwa anahangaika kwa ajili ya mtoto wake. Anasema yule mama aliomba mpaka nguvu ziliisha. Ellen White anasimulia, anasema yule mama akafungua Biblia, ikawa kila siku akihitaji kuomba, kwa vile maneno yameisha, akawa tu anaenda kwenye ahadi ya Mungu, anaweka kidole hapo.
Anasema Mungu alikuwa hana option, ikabidi ajibu ombi. Haleluya, haleluya. Wakati Pastor Evans anaendesha kipindi hapa, alituongoza katika staili ya maombi ambayo tunaomba kusimama katika lile neno. Unasoma neno alafu unasimama kwenye hilo neno. Hii ni shule nyingine ambayo inatakiwa tufundishwe tena waumini tena na tena. Kuna wakati maneno yako ya kibinadamu yanaisha, inakubidi usimamie neno. Kama hapa anasema wewe umeongea umeshindwa, ambia Mungu, mimi nimeongea na huyu mtoto imeshindikana. Sasa nadai ahadi ya Isaya 53 fungu la ngapi jamani? 54 fungu la 13. Na watoto wako watafundishwa na nani? Mwambie Mungu, fundisha watoto wangu. Haleluya. Nimeongea imeshindikana. Namba 2, Zaburi 127 fungu la 3. 127 fungu la 3. Nitakwambia hiyo unasimamia wapi hiyo. Wewe iandike tu. Kuna watoto wanakuwa ni mzigo. Nikisema mzigo maana yake ni nini? Hazalishi chochote, anakuwa tegemezi. Yaani wewe ndio umsaidie. Umeongea mpaka umechoka, simama na hiyo. Mwambie Mungu, urithi ulionipa ni wa aina hii. Haleluya. Andika hii. Mwanzo 18 fungu la 19. Mwanzo 18 fungu la 19. Kwa maana nimemjua yeye ya kuwa atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake wapate kushika njia ya Bwana, watende haki na hukumu. Hapa ni pale ambapo unakuta watoto wako uliwalea katika imani, lakini wameacha imani. Na ndugu zangu, usichanganywe na maneno ya watu. Kama hutajua kufocus na Mungu, ukawa unasikiliza kila kitu watu wanasema juu yako, utapoteza mwelekeo. Watoto wako wakionekana na tabia mbaya, mara nyingi watu wamezoea kuwatukana au kuwaona wazazi hawakufanya kazi nzuri. Na kuna maandiko mengi mtayapata kwenye Biblia, lakini nikwambie, sio kila mtoto mwenye tabia mbaya hakulelewa vizuri. Wengine ni mashambulizi tu ya adui ili kumtikisa mzazi. Kwa hiyo kilichopo usianze kulaumu au yale malaumu yakakuingia moyoni, mbona wananisema hivi? Hapana, wewe rudi tu kwa Mungu, piga magoti, piga magoti, dai mtoto wako arudi. Mungu atusaidie sana. La mwisho kwa leo katika zile ahadi za kusimamia, ile fungu nalipenda sana. Ukienda kulisoma mwenyewe nyumbani wakati unadai mtoto wako, ukilisoma ukiwa umetulia, utasikia uwepo wa Bwana kama unakushukia pale. Isaya 49. Isaya 49 fungu la 25. Kwa maana Bwana asema hivi, hata mateka ya mtu mwenye nguvu yatachukuliwa, na mawindo ya mtu mwenye kutisha yataokolewa. Maana nitashindana na yeye ashindanaye nawe, nami nitawaokoa wana wako. Hey. Sijui wamewatamkia nini watoto wangu. Shida tukiwa kwenye hizi mimbari tunaogopa kuongea ukweli wa maisha jinsi ulivyo. Kuna vitu naona kama vile tukivisema hapa tutaonekana hatuna imani sana. Lakini najua kuna watu huko katika familia zenu huko mnakotoka vijijini. Kuna watu walipoona tu mawakala wa shetani natumia nasema. Anaweza tu akamwangalia mtu akasema huyu hawezi kufika popote, watoto wako hatafanikiwa. Na unaona kweli vile vitu kama vinatokea. Na ukiona vinatokea, badala ya kuchukua mamlaka ya kiroho unaanza kulalamika, unaanza kuhuzunika. Unaanza kusema mimi nimewakosea nini? Mbona wamenifanyia hivi kwa watoto wangu? Kwani mimi nimekula nini cha kwao mpaka wafanye hivi? Hayo ni maneno ya watu ambao hawana nguvu za kiroho, hawamjui wanayemtumikia. Wametamka na vimetokea. Rudi kwenye Biblia, fungua hilo andiko. Mwambie Mungu, najua wewe una nguvu kuliko yoyote. Na kwa sababu una nguvu kuliko yoyote, hakuna neno baya ambalo limetamkwa kwa watoto wangu litatimia. Maana wewe una nguvu kuliko wote. Ukitamka hivyo, chap, utaona nguvu ya Mungu ikifanya kazi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame kidogo. Nasikia mwito Ni sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kwagikwa kwa. Imba chorus kama ombi. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako. Baba, tunapoingia sehemu ya mwisho ya ibada hii, ukawe na kila mmoja wetu sasa. Neno hili liwe hai, liwe jiwe lililochongwa, liingie na kujenga kitu kipya ndani ya mtoto wako. Lakini leo tukapokea tena shuhuda nyingi za watoto wako uliowaokoa. Watoto wetu, iwe ni wajukuu, iwe ni wadogo wetu, ndugu zetu, leo katika mimbari hii tunawaleta kwako. Wakati tukisoma tu hili neno, wakafunguliwe kule walipo. Hatutakubali ya kwamba shetani achukue yeyote katika watoto ambao wanatamkiwa jina la Yesu na kutukuza, maana unakwenda kutenda hata kabla hatujaomba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Yoeli sura ya pili fungu la 28 na 29. Yoeli sura ya pili fungu la 28 na 29. Tunaingia sehemu ya mwisho ya kipindi ambacho jana tulianza. Baadaye nasoma Kiswahili cha kisasa. Baadaye nitamimina roho yangu juu ya watu wote, watoto wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake nitaimimina roho yangu siku hizo. Kabla ya kuchambua baadhi ya mambo, ili fungu linaonyesha Mungu asiye na ubaguzi. Haleluya. Anamtumia yeyote anayemtaka. Zamani hizo kuna umri wa kijana ambao ukiongea mbele ya watu wazee hawaamini kama Mungu anaweza akasema ndani yako. Lakini Mungu anasema mpaka vijana nitawatumia. Ukiwa mtumishi mjakazi, usingeweza kuongea kitu kwa bosi wako akakuelewa zama hizo. Mungu anasema hata hao wajakazi wenu, house girls na house boys mlionao, mimi ninaweza kuweka roho yangu ndani yao na wakatamka maneno yangu. Haleluya. Ndio, mimi kwa macho yangu nimeshuhudia wakati nachunga Dar es Salaam, binti wa kazi alimleta bosi wake siku ya Jumatano, bosi akapokea muujiza wake, bosi wake tukambatiza. Yule binti ni binti wa kazi wa kawaida. Yule mama alikiri mbele yangu kabisa, akasema, mchungaji, huyu binti tangu niwe naye hata hali ya hapo nyumbani kwangu ilibadilika, maana anajua kuomba. Kwa hiyo kuna cheo cha duniani, lakini kuna cheo cha rohoni tofauti kabisa, cha mbinguni kiko tofauti kabisa. Unaweza ukamwona ni binti wa kazi, lakini mbinguni ni brigadier general. Haleluya. Wewe kumemchukulia kawaida tu. Wote wanatajwa katika ya makundi, lakini sikia mambo yafuatayo ambayo naamini kwamba atakusaidia, na kwa neema ya Mungu kuna mtu mmoja leo nitatumia ushuhuda wake. Naamini kwamba kama leo yupo atanyosha mkono, kama maana jana alikuwepo, ilikuwa nitumie jana. Mambo muhimu ya kuangalia. Mambo muhimu ya kuangalia. Watoto wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Haleluya. Ambaye ni kama vile ukiongea habari ya kutabiri, wanakuwa na uwezo wa kuona vitu mapema. Hii tunaita ni sauti mpya. Hii kitu mnasikia kinaitwa Gen Z, ukikiangalia ni kama spirit. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Anasemaje? Simona kimekamata dunia yote. Na hawajuani hata lugha. Kuna wa Kiarabu huko, kuna wa Kiswahili hapa. Lakini wote, kuna wale wengine kule wapi ni Madagascar wanaongea French wale. Lakini wote wana kauli hii moja. Wale ambao nimefuatilia kwenye Instagram page yangu, nimepost ile story, niwaambia ningeipost kutoka ABC.
Television ya kwamba UK wameshtuka ya kwamba hiki kizazi cha Gen Z hiki kimemgeukia Mungu kwa kasi kubwa sana, ambako kule walikuwa hawana mpango na Mungu. Kuna Gen Z mwingine yuko hapa. Wanamgeukia Mungu kwa kasi kubwa sana. Nimewaambieni hivi, hawa vijana mnavyowaona hawa, siku yani wakijazwa na ile roho wa Mungu akiwa ndani yao, kwa uwezo walionao wanaigeuza hii dunia. Wewe acha watu ambao wanaweza kuwasiliana na msiwajue na waungane pamoja watoke nje, sio watu wa kawaida hao. Hii nguvu inatakiwa ibadilishwe kwa ajili ya ufalme. Mungu atusaidie sana. Nikiwaona hivi roho yangu inasema hili ni jeshi la Mungu, lijazwe Roho Mtakatifu likafanye kazi. Kuna watu wawili, pastor utanisaidia kama nitakuwa nimekosea. Ni wawili nadhani walikuja pale, wana kampuni yao. Walikuwa wawili wale vijana. Wawili. Watatu. Nilivyoona wale nikasema kama vijana katika umri huu wanaweza kumiliki kampuni, hii ndio tunataka. Igeuzwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hizi intaneti zote ambazo wanaweza kuzitumia zigeuzwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna kijana mmoja hapa Kenya. Naelezea tu kwa talenti yake. Ile talenti kama ikigeuka kuja kwenye ufalme itakavyokuwa na ushawishi mkubwa. Mnamfahamu. Ametengeneza kikatuni chake kinaitwa Jonte. Kama nitakuwa nimekosea matamshi ni Jonte au Jonte. Kanaongea tu hivi, yule jamaa anaongea nako tu hivi. Wangapi wamewahi kukaona? Watu mmoja. Aise, mtaanza kukatafuta sasa kwenye mitandao sasa. Kamekuwa maarufu, akienda huko unamkuta yuko Nakuru, akishuka tu kwenye stand hivi watu wote wakaona kale kajamaa, wanakafahamu, wanakafuata. Na nimemchunguza yule bwana, kale kajamaa kanaongea, kana kujibu maswali hapo hapo. Nikajiuliza hii sauti inatoka wapi? Kumbe kuna namna anaongea hapa, alafu unafikiri ni kale kajamaa kanaongea. Hiyo ndio brain ya hiki kizazi. Hiki kizazi kikibadilisha hiyo staili, kianze kuongea neno la Mungu. Vijana niwaambieni, shetani anawaogopa kuliko mnavyomuogopa. Ndio maana anawahi mapema na bangi, anawahi mapema na heroin, anawahi mapema na pombe, anawahi mapema ili aharibu nini? Brain. Maana jua hii akili ikiachwa kama ilivyo ni tishio. Msione kwa nini nikisema nawapenda sana vijana, ni kwa sababu mimi nawaangalia katika sura nyingine, nawaona kama jeshi la Mungu. Haleluya. Tanzania tuna shirika au niite wizara ambayo inahusika na masuala ya habari, control, wanaita TCRA. Baadhi ya watu wangu, marafiki zangu wa karibu wanafanya kazi kule, wako hapo wengi. Mmoja akawa ananiambia, Pastor, kuna siku YouTube channel yetu ilikuwa hacked, wakanisaidia sana kurudisha na nini. Sasa mmoja akaniambia, anasema unajua kwa nini tunatamani sana hii channel irudi? Akasema tunaangalia content za kidini zenye uzito ni chache. Na ukitaka ujue kwamba media imetawaliwa na nguvu nyingine, inabidi tuwe na niseme na maamuzi kuvamia media. Sasa hivi usiwashe data. Ukiingia tu kwenye Instagram ukaenda sehemu ya kusearch, utaona video zinazo trend. Ni mavideo ovyo tu zenye maneno ya kimungu chache za kuhesabu kabisa. Inakwambia jamii wakati huo inaangalia kitu gani. Njoo kwenye maudhui ya kidini pia. Ukiangalia huko ambao wengi wameweka content sio ukweli wa neno la Mungu, bali ni maoni yao. Sasa hii kizazi cha vijana hiki kikisoma neno kikajaa neno la Mungu, akarekodi at least video ya dakika 2 au dakika ngapi? 3, akaiedit vizuri ikavutia, akairusha online, ni bomu zuri, inakwenda kulipua ufalme wa giza. Siku moja mimi nilikuwa kwenye semina hizi za kawaida za kazi yetu, usiku usingizi ukapotea, najaribu kulala umeshindikana.
Nasikia sauti kabisa inaniambia amka urekodi, amka urekodi. Nilikuwa siko na hawa wanaonirekodi, niko peke yangu. Hiyo ilinifanya mpaka sasa hivi hata kwenye begi langu natembea na stand ya kamera za simu. Nikawasha taa vizuri, nikaseti tu ya kwangu, nikarekodi kipindi, nikarusha. Nilivyorusha kile kipindi mwenyewe tu cha dakika chache, nikaenda kulala, ndipo usingizi ulikuja. Baada ya siku, siwezi kukumbuka exact, lakini kama 14 au zaidi, ananitumia mtu ujumbe kutoka Canada. Ni mkimbizi kutoka DRC ambaye wanaishi kule Canada. Anaambia, mchungaji, nimekutafuta wiki iliyopita, nimekutafuta sana, lakini nataka nikuambie jambo. Ukiwa tayari nikupigie. Nikamwambia haya, nipigie saa fulani. Akapiga kwa WhatsApp. Ananiambia maisha yamenipiga sana, nilifikia hatua ya kufa. Anasema nikaamua kwamba nife na mtu yeyote asijue. Kwa hiyo akajifungia ndani, akaweka stuli vizuri, akaweka na kamba yake vizuri ili ajinyonge. Ila akaamua kwamba wakati anakufa awe anasikiliza miziki ya Kongo. Kwa hiyo akaweka pale mziki unaendelea kupiga next next, yuko pale ameshajifunga kamba yake na stuli iko chini, amebakia tu kufanya mziki unaendelea unaendelea unaendelea. Anasema wakati kuna mziki ukapigwa nao upenda, nikasema hapo utafuata mziki mwingine kwenye YouTube kwa ile next ambayo inakuwa automatic. Anasema iliyofika ile mziki mwingine, anasema utakuja huo, nikasikia neno, kwa nini unataka kujinyonga? Anasema nikasema wameniona. Anasema nikatoa ile kamba, nikashuka kuangalia simu yangu, nikakuona unaongea. Ndio hilo somo ambalo nimerekodi usiku. Anasema pastor, nilikata ile kamba na kumwambia Mungu nisamehe, maana nilijua thamani yangu. Yule kijana mpaka sasa hivi kazi ya Mungu anayofanya ni kazi ambayo huenda inafanywa na watu watano, anafanya mtu mmoja. Mungu atusaidie sana. Leo tunadai ndugu zetu na watoto wetu. Wazee wenu wataota ndoto. Hii ni hekima ya ufunuo. Vijana, mnisikilize hapa vizuri. Katika yote utakayofanya, ukiona mzee amekuita na kuambia kaa hapa nikuambie mambo, usimdharau. Hata kama mzee anaongea kitu ambacho hukielewi. Taarifa anayokupa ni hiwe, kijana unanisikiliza. Hata kama umesoma una PhD na unajua mengi kuliko yule mzee, yule mzee aliishi maisha ambayo wewe huyajui na hujaishi. Alishapita. Wazazi, si mnajua kuna saa watoto wenu wanafanya vitu unasema hata mimi nikiwa mdogo ilikuwa design hii. Kwa hiyo yeye anajiona mjanja. Mjanja kabisa, yule anamwangalia anasema ujanja uko wapi huu? Tulishavuka haya maisha haya. Kaa wasikiliza wazee wana hekima. Hekima inatengenezwa na jumla ya changamoto na shida na kujifunza, ndio inazaa hekima. Wewe bado hujajua kitu. Au wazee kaa nao wasikilize kabisa, kaa nao wasikilize, wape heshima. Vijana nisikilizeni, Mungu awasaidie. Kwa neema ya Mungu mniombee sana. Nahitaji kutoa kitabu, nimeshaweka zile skeletons zote, chapters, subsections na sections. Tabakia kujaza tu. Nimewiwa kuandika kitabu cha Natural Laws ambayo nimekuja kugundua watu wengi sana hawazijui. Kwa hiyo unazivunja, ukivunja inakuchapa. Ikuchapa unakemea pepo. Kumbe unavuna ulichopanda. Sasa hii ni siri nawapa vijana. Kuna wakati unaona vitu haviendi kwenye maisha yako, unafanya biashara mambo hayaendi. Hii ni siri nakupa. Mtafute mzazi wako kama yuko hai. Kama hayuko hai, kuna wale wazazi ambao ni wazazi kwa mila za Kiafrika, akiondoka mzazi wako anaambia utaangalia watoto. Si ni hivyo hivyo wote jamani, tuko sawa eh? Mtafute huyo, mpelekee kitu, mpe zawadi. Kama ni mama mpe kitenge, kama kuna nyumba yake inavuja ezeka ile nyumba. Fanya wakati mwingine kitu ambacho kitakuuma, kama vile unalipa deni gumu likume kabisa, mfanyie yule. Ukishafanya ukimaliza, mwambie neno moja tu, nibariki. Neno moja tu.
Tumwambie leo nimekuja, usitake baraka kabla, fanya vyote umalize. Ukishamaliza tumwambie nimemaliza, mimi naondoka, narudi, naomba unibariki, mambo yangu hayaendi. Akikutamkia tu kwamba Bwana akubariki, akufanikishe, chukua hilo neno kama lilivyo. Kuna mtu akinitazama, lakini mchungaji, hiyo Biblia imeandikwa, Biblia iko wazi, waheshimu baba yako na mama yako upate heri. Heri maana yake ni baraka. Bado pasta sijakuelewa. Ukikutana na Yakobo mbinguni umuulize, ulipataje baraka? Atakwambia nilichinja, nikampelekea mzee supu. Kitambo Esau afike. Unajua wanatheolojia wanashindana kwenye hiyo hoja sana kwamba ilikuwaje. Na mimi niseme hivi, kiukweli kabisa ukitazama ile kitu jinsi ilivyo, ni kama jamaa alifanya trick. Naongea na watu au na binadamu? Unasema hii triki inaweza ikatokeza kweli? Ndio. Relax. Tuliza ubongo kidogo, usiwe na haraka. Nataka nikwambie kitu. Unafahamu andiko ambalo Yesu anasema wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru? Isije kawa naongea kitu ambacho ni mimi peke yangu. Hilo andiko mmewahi kulisikia? Hebu nyosha mkono kama mmewahi kulisikia. Nyosha mkono kama unasema ndio nasikia leo ukiongea hapo. Ulitafute utalipata vizuri. Ile andiko limetoka kwenye story moja ambapo kulikuwa na bwana mmoja aliajiriwa. Yesu ndio anasimulia hiyo hadithi, sio Yohana, sio Yesu mwenyewe. Anasema kuna mtu mmoja aliajiriwa kazi. Bosi wake akaambiwa huyu bwana anatumia mali vibaya. Yesu anasema bosi akasema nitamfukuza kazi. Watu wakamwambia utafukuzwa kazi na bosi. Anasema huyu bwana akawafuata watu wote wanaodaiwa na bosi wake, akamwambia wa kwanza, njoo, unadaiwa wewe kilo ngapi? Akisema 200, anasema andika 100. Unadaiwa mafuta kiasi gani? Lita 50, anasema andika 10. Anasema siku alipofukuzwa ile kazi, wale watu waliowatendea mema wakampokea. Umeona hiyo eh? Yesu akasema, anaambia wanafunzi wake sasa, yaani kana kwamba anawashtua, sema, hivi nyie mko vizuri hapa kichwani kweli? Akasema haya, wana wa dunia wa ulimwengu kwa kizazi chao wamekuwa na akili kuliko wa kwangu. Wa kwangu, Yesu unasemaje? Wa kwangu hawajui kuna baraka kwa wazazi. Wapo tu. Hata kuna saa mzazi wako anakuongelesha vibaya kwenye simu, unamjibu vibaya. Mtu yoyote mwenye akili, hata kama una haki, mzazi wako amepanda, yuko hapa juu kabisa hapa, huko kwenye simu anaongea, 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 usijibu kwa hasira, kuwa mjinga kwa kipindi. Tulia kabisa, nakwambia wewe umefanya hivi, ongea kwa upole. Kama ni kujitetea, jitetee kwa upole kabisa. Mwambie baba, kwa kweli hilo sikufanya. Au usiniambie ukufanya na kujua wewe ulivyo. Nyamaza. Acha kusema mimi mnanionea. Baba yako. Kuna roho anaishikilia yule baba. Kuna roho anaishika mama yako wewe. Zingine naogopa kusema hadharani, maana kuna mama hapa wana hasira, wakijua wataenda kuapply. Mungu atusaidie sana. Ni kama vile kuna sheria moja katika hizi natural laws. Usiangalie 10 Commandments tu, ziko nyingi. Ellen White anasema they are so precise. Kuna moja ambayo inasema kwamba moja ya laana ambayo inaweza ikakupata wewe bila kujua kwamba inakupiga ni pale ambapo una ndugu yako na una pesa, akakuomba msaada, alafu ukaamua tu kuacha kumpa. Ni laana. Kuna mtu anasema ehe, ndio hivyo, Biblia iko hivyo. Biblia iko hivyo. Anasema wala hakujificha na mtu mwenye damu moja naye. Kama mna share DNA ya baba au ya mama au ya babu, ana shida, ukasema hapana, unazo sina, ukaficha hapo, ni pigo tayari hilo.
Sasa wanaojua hizi kanuni za kiroho, hata kama ukisaidia ndugu yako usimsaidie huku moyo umejikunja. Kero kabisa. Hawa nikija kazi ni kuniomba pesa tu. Haya, anayejua hizi kanuni akija kumwomba atamwambia njoo, unasemaje? Tuna shida hii na hii na hii. Kuna saa karoka nakwambia ndio kawaida yao, wamekuona tu ukija hapa ndio wameanza. Kaambia shindwa kwa jina la Yesu. Hawa ni ndugu zangu. Wasaidie kidogo, na wakati unaposaidia omba, mwambie Mungu, nipe double portion tena, ili ikitoka hapa iende tena kwa hawa, usinipungukie. Unaponung'unika unajilaani wewe mwenyewe. Ni kana kwamba unaambia Mungu, sasa umenibarikia nini sasa? Sitaki hizi baraka. Haleluya. Hizi ni kanuni ambazo ukizijua, ukiziishi. Mnajenga kanisa hapa, wengine nimesikia nimeisema sana, kanisa lisiishe hujaweka hata tofali moja pale. Kuna maeneo ni kweli watu tunatofautiana uwezo, na kila mtu ataulizwa kulingana na uwezo wake. Mtu anaweza akasema hapa, mimi nusu ya bajeti ya ujenzi wa kanisa nitabeba mimi. Lakini mimi nikisikia mtu anasema kanisa lote hili nitajenga, mimi hiyo kitu sipendi. Unasema kwa nini mchungaji? Si ni kizuri? Ni kizuri, huyu mtu anachota baraka yeye peke yake. Acha mwingine mwenye uwezo wa kuleta angalau kasimenti mfuko huu, na yeye afanye nini? Alete. Lakini ukiona watu wamenyamaza hawataki, msiache nyumba ya Mungu ikae bure. Microphone ya kwanza mimi niliyotumia kurusha vipindi online, ya kwanza nimenunuliwa na Muislamu. Binti anafanya kazi za ndani. Nilikutana naye wakati amekuja Dar es Salaam, ubatizo wake ulifanyika kwa namna fulani hivi, mnanielewa nikisema namna fulani hivi. Pastor, unamaanisha nini? Nakwambia kijana mwenye nguvu, fanya haya ukiwa na nguvu. Zoezesha akili yako ijue kwamba wewe umeumbwa na Mungu, sio ili kila kitu kiwe chako, ili ni uwe baraka kwa watu wengine. Nadhani niliambiwa tu hapa, vijana wa kwenu wa media ni kati ya watu ambao nawapongeza sana. Wanatumia talenti zao, shule yao kwa ajili ya kanisa for free. Mungu atusaidie sana. Wazee tusiwasahau, maana wao Mungu amewapa hekima. Haleluya. Sasa vita iko wapi hasa? Vita iko wapi hasa? Mbona nataka tukishaingia hapo tunaingia kwenye maombi. Kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 484. Kusudi la Mungu kwa watoto wanaokulia kando ya mafiga yetu ni pana, yani pale nyumbani kwetu pale, la kina na la juu zaidi kuliko vile maono yetu finyu yameweza kuelewa. Kutoka katika hali ya chini kabisa, wale ambao amewaona kuwa waaminifu wakati uliopita wameitwa kumhudumia yeye katika sehemu za juu sana ulimwenguni. Stop kidogo hapo, usikilize hii quotation ina nguvu yake ilivyo. Pale nyumbani kwako kuna katoto kako pale, tunakaona kapo kienyeji yenyeji tu pale, lakini ulivyokaa nako, Mungu anayejua future anajua kuna siku kanisa litateswa, maana anajua hiyo tarehe kabisa. Haka kajamaa kumbe kameandaliwa kuwa jaji, alafu unasumbua jaji. Mungu anajua kabisa haka, ngoja kakue, kuna wakati katasoma, katafika stage. Leo kwa nini pia nimetamani sana tuweze kuombea watoto wetu katika masuala ya elimu. Sikia niwaambie, mkiona mtoto yeyote alikuja vizuri kielimu, anakuja anafika katikati, ana drop ghafla, ana struggle. Mwingine ukimwambia twende shule ndio anaumwa. Akiambiwa tu sasa huendi shule anapona. Jamani, si mnayaona haya mambo eh? Yapo kabisa. Niwaambieni wale watoto ni special. Pasta, sasa ina maana shetani anaweza akajua ya mbele kama Mungu. Shetani hajui ya mbele kama Mungu, ila anahisi. Anahisije? Mamajusi waliona nini? Nyota. Mamajusi ni Wakristo? Hamna kitu.
Pastor, wale si walifunu, hawajafunu, wale ni wachawi. Wale ukisikia wenye hekima kwa zama hizo. Kuna mtu ananitazama sasa, pastor, hapana, Biblia haijasema hivyo. Biblia yako ya Kiingereza imeita magis, magicians. Hey. Ndio wale ambao wakati Musa naye anapiga ya kwake nao wakafanya nini? Ndio hao. Kuna vitu waliona wakasema, wanazaliwa watu, lakini huyu wa leo huwa tukiwahisi mapema tunawazima. Lakini tumejaribu kuzima, imefanya nini? Imeshindikana. Huyu ni boss, twende tukampigie magoti. Kwenye makanisa huwa anawaambia kwamba mkiona mzazi mwenzenu pale kwenye kanisa ana mtoto wake ana struggle na elimu, amepima hospitalini ugonjwa hakuna, mwingine anaanguka tu, sijui kuna wengine anakuambia darasani haoni. Kanisa kupitia kamati ya maombi mnatakiwa mumuite yule mzazi na mtoto, mpange siku ya kufunga na kuomba kwa ajili ya yule mtoto. Yule mtoto hakuzaliwa kwa ajili ya ile familia, amezaliwa kwa ajili ya jamii. Nitakwambia vitu vichache ambavyo adui anatumia leo kuharibu watoto wetu, na Mungu atusaidie tuweze kuvishinda hivyo. Soma, andika, utasoma kwa muda wako. Adventist Home ukurasa wa 182. Katika hekima yake Bwana ameamuru kwamba familia iwe wakala mkuu kuliko wakala zote za elimu. Kuliko wakala ngapi jamani? Zote za elimu. Pale familia pale. Anasema elimu ya mtoto imepaswa kuanzia nyumbani. Hapa ndipo shule yake ya kwanza. Hapa wazazi wake wakiwa walimu, anapaswa kujifunza masomo yatakayomuongoza maisha yake yote, masomo ya heshima, utii, kicho na kiasi. Sasa mimi naongea naye pia ni mzazi. Wengine mnajua histori, maana ni kama nafanya marudio kwenu. Niliwakataza watoto wangu kabisa, nikamwambia soda ni mbaya, na nimewaeleza vizuri na wanaelewa. Na sio kwamba eti wakinywa au wakinywa juisi na chapa, hapana. Hawa wakubwa wameelewa, wanaweza kujicontrol. Mdogo kuna saa anaweza akatumia. Siku moja mimi nikawa nimeendesha gari safari ndefu, maana mimi kuendesha ni hobby. Sasa nikafika mahali kasema, hebu ngoja kibinadamu. Shida nikiongea na wewe hapa unaona kama vile mimi sio mtu. Nikasema ngoja nichukue kasoda ninywe, kanishtue kidogo niendelee na nini na safari. Kumbe nimeenda tu kununua, wananchi wameona. Na wapo kwenye gari wakakonyezana tu wenyewe. Kwa mpaka nafika nao pale, naingia kwenye gari, unajua kwenye kile kioo pale unaona kinachoendelea huko nyuma, eh? Kumbe jamaa wanasubiri atakunywa au ni ya nini. Niliposogea tu kuigusa, mmoja akadaka, baba. Nikamwambia vipi? Anasema unakunywa sumu? Maana nimeshawaambia ni sumu tayari. Leo hii ninavyoongea na wewe, kabla sijaja hapa, wakati nashuka na Mwai Chris hapo, huyu wa pili akaniwahi akaniambia, baba, leo tumekula chakula kule shuleni, lakini niliona wameweka baga, wameweka chipsi, wameweka na nini, viko hapo. Nimeshangaa. Nikamwambia kwa hiyo ukafanyaje? Akasema mimi nikakumbuka formula walionipa kwamba hakuna njia nyingine, inabidi ule hivyo vitu, tanguliza mboga za majani. Kwa hiyo nimekuta kuna mboga za majani, anasema tena hapo shuleni hawazipiki, ziko kama mbichi mbichi. Nikasema hizi ndio zenyewe hizi. Anasema nikapika mboga za kutosha, nimekula mboga za kutosha, niliposikia zimejaa nikasema hapa sasa hata baga ikiingia. Watoto wetu hawaangalii sana tunachokisema, wanaangalia tunavyoishi. Utamwambia yote, lakini ataangalia unaishi hiki unachokisema, unaishi.
Wakati wa kufunga kuna saa unaona kabisa wanajisikia. Yani kama kuna siku moja amembembeleza hapo nyumbani, bwana ule chakula anaitwa Dani. Akaambia hapana, sema kwa nini? Nimefunga. Sema, utatoboa kweli leo siku nzima? Sema leo sili. Aliofika jioni hajala, anakuja kwa furaha kabisa. Baba, leo nimefunga. Sasa wewe ukimwambia tufunge, anakuona unafanya nini? Unakula sema, hii kitu sio halisi hii. Mungu amekusudia nyumbani iwe shule. Hapo ndipo wanandoa anawaambia mtapishana, pishaneni, imeruhusiwa. Maana hata hivyo hakuna mtu ambaye hapa ambaye ananiambia kwenye ndoa yake hakuna kupishana. Kama kwenye ndoa yenu hakuna kupishana, mna magonjwa ya akili. Haiwezekani nyie kila kitu, yani hakuna mwenye maoni tofauti. Kwa hiyo mzee akija tule githeri wiki nzima, sawa baba. Hakuna mtu ana challenge kwamba hivi. Hey. Kwani tusichanganye kidogo na kuna ile kitu ni pastor nilifungiwa jana naipenda sana, inaitwaje? Nduma. Mimi ni mpenzi wa nduma sana. Kwani tusichanganye hata na hii kidogo? Lakini nasema hivi, zile kupishana, mnapopishana nyie, msipishane mbele ya watoto. Mmekosana huko. Sasa kuna watu wengine vichwa ngumu. Nakumbuka speech ya mzee Moi ya mwisho mwisho akiomba msamaha. Anasema Afrika ni ngumu. Yaani mmekosana huko ndani, unatoka umenuna mpaka watoto wanaona. Hapana. Kuna kitu unajenga pale hakitakiwi. Watoto wanatakiwa kujua ya kwamba nyumbani ni amani. Haleluya. Ukiona ukiwa umekaa na watoto wako hawawezi kuja na kukuchezea, wewe sio mzazi mzuri. Yaani umekaa hivi hakuna kanako panda kwenye bega huko. Jua wewe, na niwaambieni hawa watoto wana majina wametupatia ya kutosha, na hutaka uyajue. Wanajua wenyewe. Kuna mmoja ni wakati nimefanya assessment nikawapa karatasi, naomba mnipatie majina ambayo mmepatia wazazi wenu kwenye karatasi, wakaleta. Sasa moja mawili alinivutia, nikamtafuta yule mtoto. Wanamuita mama yao Margaret Thatcher. Hii kizazi cha leo hakiwezi kumjua Margaret Thatcher ni nani, ila wazee wanamfahamu vizuri. Alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza, Iron Lady. Yule mama alikuwa anaongea. Kwa hiyo kumbe mama yao anaongea mpaka sema, "Hey, Margaret Thatcher huyu." Haya, wengine baba yao wanamuita Osama bin Laden. Sasa kwa nini nimewaambia haya yote? Nisikilize vizuri. Mnajua hii generation ambayo tuko nayo, kuwa mzazi mwenye maadili na maelekezo, lakini the same time waache wawe huru kukuambia vitu, maana wasipokuambia wewe watamwambia mtu mwingine, atawapotosha. Ukiona mtoto wako anakuja na kwambia baba, nimeanza kuvuta bangi, usihamaki. Hey, sasa huna hela. Hiyo ni bangi amekuambia umehamaki. Akikwambia na hiyo nyingine ambayo anafanya. Mwisho anasema hapa siendelee na story hapo. Lakini akiona anamwambia, oh, umeanza lini? By the way, hawa watu wa saikolojia wanajua kwamba addiction yoyote ni majaribio ya kutatua tatizo la ndani. Kwa hiyo ukianza kupambana na hii ya juu kwanza, huyu mtu kuna kitu amemiss. Ndio sababu kwenye masomo yangu nilifundisha Jumatano kama miezi iliyopita, nikasema moja hapo kwamba tatizo, yani ukipata maumivu usikimbie maumivu, embrace the pain, accept it. Ukiyasuppress maumivu, unajidai kuyasuppress, yatakuja kujitokeza kama kitu kingine uko mbele. Acha watoto wawe huru, wasogee karibu. Sio sifa kwamba mimi nikiingia na nikikaa vyote vinaingia huko vinakaa chumbani, hakiwezi kunisogelea hapa. Hiyo sio sifa.
Nimeona baba mmoja video yake imetrendi sana mtandaoni, anatoka kazini. Ile tu amekuja, nadhani watu walifuatilia ile story wakaamua kutengeneza content. Mtu mmoja anayeshoot akawa pale nyumbani kwake anasubiria kwa nje. Ile baba anakuja na gari yake, truck inapaki. Kabinti kakatoka kakakimbia kadogo kanakimbia, dadi dadi, amechafuka, akakupatia kale katoto, akakupatia kamefurahi. Yule bwana akasema, nafanya kazi ngumu ya kuendesha matruck nachoka. Asema lakini siku nikikumbuka nikirudi nyumbani kuna huyu napata nguvu mpya. Haleluya. Watoto wetu tuwafanye kuwa watu wa karibu, watuambie shida zao. Mmoja ambaye alikuwa anamsaidia kuachana na ushoga ni kijana mzuri, amekulia kanisani. Wakati namuuliza ulitafuta msaada, anasema ndio. Ulienda kwa nani wakati umejigundua unafanya matendo? Anasema mama alinipeleka kwa kansela mmoja hapo Dar es Salaam, nikakutana naye. Ehe, amekusaidia, mmefikia hatua gani? Anasema mama amenitoa kule kwa sababu yule kansela alikuwa anani encourage kuendelea. Kwa hiyo therapy yake ilikuwaje? Anasema alikuwa ananifundisha namna ya kuaccommodate hiyo hali, kwamba ni maumbile, nimeumbwa hivyo. Lakini yote yanafanyika vile. Nikamuuliza mama, baba anajua hali ya mtoto wake? Akaniambia pastor, hey, akijua atapigwa risasi huyu. Mimi nawatazama hawa, naongea na wazee wa kanisa kidogo sasa hivi. Nawatazama vijana wenu waliokaa hapa. Wazee wa kanisa, ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, cha kwanza cha kumwomba Mungu, muombe Mungu akupe uwezo wa kutunza siri. Hiyo namba, sio kila jambo ni la kupeleka baraza la kanisa. Ukiweza kumalizana naye mapema, malizana naye, usimpeleke. Hakuna raha yoyote kumsoma mtu anafutwa ushirika. Haina raha. Kuna shemasi ambaye namtolea mfano, sitamsahau yule baba. Ameletwa kijana pale, amegundulika anatumia madawa kulevya, tena mabaya kabisa, alikuwa anatumia heroin. Wamekazana kabisa, kwanza wakamtoa kwenye shule ya Sabato, alikuwa ni kati ya viongozi. Kwa hiyo imekuja kwenye baraza ili achukuliwe hatua. Nimekaa kwenye ile baraza, yule shemasi akanyosha mkono akasema, wajumbe wa baraza la kanisa na mchungaji, nipeni huyu kijana mwaka huu, tutakuja kwenye baraza alafu tuamue tunafuta ushirika au tunaacha. Nikamwambia tumekuelewa, tunaacha hii habari ikae pembeni. Mzee mmoja akanyosha, tunalea dhambi. Sasa mimi baada ya kuona malumbano nikapiga tu mkwara pale kwenye baraza, nikamwambia yeyo, nikisikia historia kwamba inasambaa kwamba huyu kijana anatumia heroin, nikaisikia inasemwa huko, ninajua waliosambaza ni, tutafuatilia, tukijua ni mjumbe wa baraza la kanisa, sisi ndiye tutamwanika, na tutamwanika mbele ya watu kwa lugha hii kwamba ametolewa kwenye baraza kwa kushindwa kutunza siri. Huyu kijana naye waambia, baada ya mwaka mmoja, yule shemasi ambaye alisema nipeni huyu kwa mwaka mmoja, kumbe moja ya kazi yake tulikuwa hatujui, alikuwa ni kansela pia, akamsaidia yule kijana. Kumbuka nakwambia story ya miaka 10 iliyopita. Huyu kijana ni kati ya wazee wa kanisa hivi ninavyoongea, wazuri sana kanisani. Niruhusu nikimbie haraka hiki ambacho natamani uweze ukipata. Vita ya katuni. Nimesemaje? Mkiangalia katuni ambazo watoto wetu wanaangalia zamani kabisa, natolea mfano wa mzee wangu hapa. Wao zile katuni za zamani za black and white za wakati ule, ukiangalia spidi yake ya zile katuni hazikuwa na spidi kubwa ya matukio, zinaenda kidogo. Za sasa hivi ni tukio linafanyika faster. Mkiangalia miziki, vijana ambao wanaangalia miziki hasa ya Kimarekani hiyo hip hop na nini R&B, ukiangalia ile video ya muziki ilivyotengenezwa, hawajakosea. Waliotengeneza wanajua psychology. Ni watu wataalamu, wana akili nyingi sana. Mkiangalia ile miziki, video inakaa sekunde 2-3 imechange.
Yaani kabla akili yako haijacapture kwamba ni kitu gani, imechange haraka. Ikichange inaenda kwenye kitu kingine, inarudi kwenye kitu kingine, unakuta wako hapa, inaenda haraka mpaka colors. Nirudi kwenye katuni, rangi za katuni zimepangwa kimkakati ili kuharibu ubongo wa mtoto wako. Sasa wengine ambao wako busy, katuni ndio kubembeleza mtoto, kanasumbua, leta simu, haya endelea hapo, mimi nifanye kazi zangu. Kesho amekuwa mkubwa, kuna vitu anafanya vinatisha. Dr. Paul Porto de Mello ni kati ya watu ambao nawaheshimu katika sayansi ya ubongo. Mniruhusu nisome hiki kitu direct kwa lugha ya Kimombo alafu nitatafsiri. Anasema hivi, this different, kwa nianzia hapa juu kidogo kwa sababu kuna video yake ndio alikuwa anaielezea. This here is a cartoon from the previous generation ya kina wazee wetu hao, and the other one is for Gen Z. This difference directly affects our children's brain without anyone noticing. Older cartoons had longer scenes and slower pace, so the brain could follow the theory or the story. Are we together? Today's cartoons, on the other hand, are designed to forcibly hold your child's attention with a very rapid cuts, extremely bright colors, and extremely accelerated speed. These fast-paced stimuli create an environment that the child's brain is not adapted to and was not developed to handle. Hey. What almost no one knows is that this alters the brain's reward system. And this is far more serious and has many more consequences than you might imagine. When a cartoon changes scenes every 2 or 3 seconds, the brain releases a microburst of dopamine. And the more artificial this stimulation is, the less focus, less patience, lower tolerance for boredom, and less creativity the child will have. Are we together? Hey. Cartoons from the previous generation were not slow by accident. They were aligned with the natural rhythm of the child's brain, as if a parent were telling a story to their child. Today, most cartoon operates with the same dynamic and speed as the short videos you see on social media, generating dopaminergic hyperstimulations that makes the brain depend on accelerated movement. If everything you have heard so far makes sense and you have already worried about your child, take action. Hallelujah. Twende katika lugha yetu. Hii hapa ni katuni ya kizazi kilichopita na hii hapa ni katuni ya kizazi cha Gen Z kama video ilivyokuwa inaonyesha. Tofauti hii inaathiri moja kwa moja ubongo wa watoto wetu bila yeyote kutambua. Katuni za zamani zilikuwa na vipande virefu na mwendo wa taratibu ili ubongo uweze kufuatilia hadithi. Kinyume chake, katuni za leo zimetengenezwa ili kuteka na kushikilia umakini wa mtoto wako kwa nguvu kupitia mabadiliko ya haraka sana ya picha, rangi angavu mno na kasi iliyoongezwa kupita kiasi. Vichocheo hivi vyenye mwendo ukasi vinatengeneza mazingira ambayo ubongo wa mtoto haujazoea na wala haukuundwa kuyahimili. Kile ambacho karibu hakuna mtoto anayekijua ni kwamba hii inabadilisha mfumo wa tuzo wa ubongo. Nimejaribu kutafsiri neno reward system, si niite mfumo wa zawadi. Na mimi nimejitahidi jamani.
Na hili jambo ni zito zaidi, lina madhara mengi zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Katuni inapobadili picha kila baada ya sekunde 2 au 3, ubongo hutoa mlipuko mdogo wa dopamine. Hiyo ndo nilikosa Kiswahili chake kabisa. Na kadri msisimko huu unavyokuwa si wa asili, ndivyo mtoto anavyokuwa na umakini mdogo, uvumilivu mdogo, kushindwa kuvumilia hali na kutokuwa na cha kufanya, lower tolerance. Ndio sababu maisha yakimshinda anakunywa sumu. Mke amemsumbua kidogo, talaka. Hawana uvumilivu. Sasa tufanyeje? Amesema tuchukue hatua. Hatua gani? Hatua gani? Wazazi, kabla ya kelele zote, ombea akili ya mtoto. Nimesema ombea akili ya nani? Ya mtoto. Anza kumtoa kwenye hivyo vikatuni taratibu. Shetani anachofanya kingine ni nini? Mungu atusaidie, ni kutufanya tuwe bize kiasi kwamba hatupati muda wa kucheza na watoto wetu. Uko bize, uko bize, hakuna ule muda. Siku chache ambazo nimebahatika kubaki nyumbani, kuna saa mpaka nasema, hey, Mungu nisaidie. Haka kadogo kuna saa kanakuja, kanakwambia baba njoo tucheze. Huku akili inakwambia, yeah, mimi pastor mzima kweli. Na unakuta ukicheza nako kanafurahi. Siku yake imeenda vizuri kabisa. Wameumbwa hivyo. Tuanze kuwatoa watoto wetu kwenye katuni. Kuna katuni moja ya kishetani kabisa inaitwa Labubu. Mpaka wanauza vinani vyake huko. Soko ni kubwa. Ukiamua kuuza zile hivyo vidoli hivyo unapata pesa, maana vinaenda haraka. Unajiuliza Labubu ana nini? Kila mmoja anamtaka. Lakini ni liroho la kishetani liko huko zamani. Angalieni Tom and Jerry. Sina muda wa kuongea hayo yote leo. Tuanze kuwaombea watoto wetu. Shetani anashambulia watoto wetu. Tuanze kujitathmini katika familia zetu. Nimefanya sehemu yangu kama mzazi? Kanisa langu la Kiadventista, kati ya kazi kubwa ambayo inafanya sasa hivi ni kujaribu kutengeneza katuni zenye maudhui ya Kikristo lakini ambazo zimedhibitiwa. Ni jambo zuri, ila swali la kujiuliza, itadumu hadi lini? Mimi ninawaza, ni mawazo yangu. Kama ingekuwa mamlaka yangu tungerudi kwenye picture roll. Mimi nimefundishwa kupitia Bible Story volume 1, volume 2, sio volume ngapi. Hii kizazi sasa hivi ukipatia hizo hawasomi. Mwisho kabisa, ili tuingie kwenye maombi. Kwa vile nyinyi Mungu amewapa neema ya kujua lugha, nendeni mkaangalie madhara ya juisi za viwandani kwa ubongo wa mtoto. Usimpe mtoto wako hicho kitu, ni target ya shetani kabisa. Mfundishe mtoto wako kula vyakula vya afya akiwa mdogo. Hizo ndumaa ambazo mnadharau mkiona kwamba ni za watu ambao zina nguvu kuliko mkate unaompa mtoto. Zina nguvu. Kuna kimoja nataka kusema, nataka sijui niseme sijui niache. Chapati. Ukitaka watoto wako waanze kuzoea vyakula vyetu vile vya asili, waambie faida. Lakini shetani anawashambulia kutoka engo mbalimbali. Wafundishe kuomba. Mtoto ajue kuomba. Dar es Salaam kuna mtoto aliokoka dhidi ya watu walitaka kumtoa kafara, na aliokoka kwa kutaja jina la Yesu peke yake. Hakujua kuomba sana, ila aliposema Yesu walikimbia. Naomba msimame.
Naomba msimame hivyo hivyo. Shetani akijaribu kushambulia watoto wako, fanya kama Ayubu alivyofanya. Ayubu alikuwa anatoa sadaka au kafara kwa ajili ya watoto wake, na anasema huenda walifanya hivi. Wazazi, maombi yenu yana nguvu sana kwa watoto wenu. Hata kama yuko shule, muombe. Ni hapa Kenya ambapo kijana mmoja alikuwa anasoma Bugema University ama sekondari, ambaye alipona nguvu za giza kwa maombi ya mzazi. Waliohitaji kumchukua waliulizwa, kwa nini mlishindwa? Walikiri wenyewe wale watu, wakasema mama yake kule Nairobi anamuombea sana. Kwa tulichojaribu kufanya ni kushambulia maombi pale nyumbani yafe, ili huku tuweze. Na mimi nawaambieni, msiache kuombea watoto wenu, msiache kuwataja kwa majina. Kuna siku Roho wa Mungu atakusukuma wakati unapomwombea, usije ukapuuza hii sauti. Kuna siku atakwambia Roho wa Mungu kabisa, mtoto wako yuko sekondari mahala fulani, unasikia kitu kinakusukuma, wengine kimeshawapata hapa. Toa sadaka, andika jina lake kwenye bahasha, usipuuze. Kuna wakati Roho wa Mungu ataongea nayo kwa njia ya ndoto, eh? Usipuuze. Kuna bwana yuko hapa, zamani alikuwa anaota ndoto zinatokea zinatokea hivyo hivyo. Alivyosikia nikifundisha namna ya kuombea, alipoomba akaziblock. Na wewe ukiona kuna ndoto inakuja kwa ajili ya mtoto wako huielewi, acha kusema sielewi, omba hivyo hivyo tu, kwa kuwa kinachotakiwa katika ulimwengu wa kiroho ni ile willingness. Haleluya! Ile willingness tu, hata kama huelewi vizuri, Roho wa Mungu atakuombea katika kuugua kusikotamkika. Ninawasihi sasa, wakati ile box likija hapa mbele, kama kuna majina ya watoto wenu mmeweka humo, sawa. Kama wengine hamjaweka, fanya haraka uweke hapo tunapoingia kwenye maombi sasa. Na ukishindwa kuandika sio lazima, unaweza ukaacha tu ukataja wakati tunaomba, pia ni sawa. Kwa hiyo usijipe stress sana. Hizi tu ni njia tunazitumia kuexpress, lakini nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya makundi fulani leo, na mojawapo ni hawa ambao wametuma jana. Watu wa media ninawapongeza kwa kazi nzuri mnaofanya, na hii pia hii karatasi nitaondoka nayo, nitaendelea kuomba kwa ajili ya hawa. Mmoja anasema, I'm praying for two friends Hood and Divine who are trusting God for a job. Utaombea habari yake. Anasema, I need deliverance from self-control of everything happening in my life, and I need to rest upon God's promises, desperate request, urgent surrender to the working of the Holy Spirit. Hili ni ombi kubwa sana, tutakuombea. Mmoja ambaye amenigusa, nimeiangalia hapa katika message, asema my son raised him in church but at university he started abusing drugs, please pray for him. Tutaomba kwa ajili ya hili. Wengi wanapatwa na haya matukio, Mungu atatenda. Mwingine anasema niombee kwa ajili ya masuala ya kiuchumi, financial breakthrough, family reunion and intimate relationship with God. Tutaomba kwa ajili ya hilo. Mwingine anasema I'm praying to God to bless me with a partner who will serve with our home to be a small heaven on earth, also praying for financial breakthrough. Haya yote na mengine mengi tutayaombea siku hii ya leo. Lile box naomba lije hapa mbele ili wachungaji na wazee wanapoweka mikono yao juu ya hilo box, tuweze kumkabidhi Mungu mambo haya. Ndipo likishakuja hapa ndipo nitataja wale watu ambao makundi maalum ambayo nahitaji kuyaita angalau kwa kupiga hatua hata tatu kuja mbele. Ile box letu liko wapi? Wakati box linakuja, kuna mtu huenda leo anatamani kutoa sadaka, anasema mimi nimekuja hapa lakini nahitaji kumwabudu Mungu kwa njia ya sadaka. Na mashemasi waje hapa mbele wakiwa wameshika vyombo. Yule mwenye sadaka njoo utoe sadaka yako wakati huu. Mashemasi wetu wako wapi?
Tutaomba haya maombi tukiwa tumesimama. Kwangu naita maombi ya vita. Kwa wale ambao huenda umri ni mkubwa utashindwa kusimama, unaruhusiwa kukaa. Tutasimama kwa niaba yako. Ikiwa una sadaka yako ilete, ili tukiingia kwenye maombi hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea hapa. Mashemasi wetu wako hapa, wakati wale wengine wakileta hilo box. Ikiwa umekuja na mtoto wako hapa, kaa naye karibu wakati huu wa maombi. Na tahadhari, tukishamaliza haya maombi usije ukanifuata tena kwa ajili ya the same case. Ni ishara kwamba huna imani. Tumeimaliza hapa hapa. Fanya haraka uwezavyo. Watu ni wengi, kwa hiyo sitaweza kuita wito wa kuja huku mbele kwa idadi kubwa, ila kuna ishara tutaionyesha tu ya kwamba umejitoa na inatosha kabisa. Kuna mtu kati yetu umetokea madhehebu mengine, sio Waadventista Sabato, umetoka Lutheran, Pentecoste, makanisa mengine, ukasema nyinyi ni ndugu zangu, nimekuja kusali nanyi. Kama uko hapa, tunatambua uwepo wako, maana wewe ni ndugu yetu. Nyosha mkono mahali ulipo kama yupo. Nyosha mkono mahali ulipo kama yupo. Ninaona vizuri kule, asante sana. Vile vitabu vyetu viko wapi tuweze kuwapatia marafiki zetu? Nyie ni ndugu zetu, mmekuja kwa ndugu zenu. Naomba wale wenye vile vitabu tuweze kuwapatia hao ndugu zetu kule walipo. Pay bill pastor, naomba uhitaji.
Paybill number ni 788530. 788530. Account utasema Thanksgiving, asante kwa mtoto.
Asante Elda, asante sana. Wakati wale wa vitabu wanakuja, ninahitaji nione lile box la maombi, au bado watu wanaweka? Mashemasi tusaidie lije huku mbele lile box. Kama kuna mtu hajaweka basi yatosha, atataja ndani ya moyo wake. Lile box la maombi liko wapi? Linakuja. Asante sana. Litakuwa hapa, wazee wa kanisa watakuwa pale. Box la maombi. Wale ambao wanahitaji kuweka maombi pale. Sadaka ni hapo. Vitabu, nyosha mkono mahali ulipo tukupatie kitabu. Kuna mmoja yuko pale, kuna wengine wako pale. Nimepewa idea nzuri sana ya kwamba tukifika tu pale mwisho watu wakiwa wamekaa itakuwa rahisi kuwatambua ili waweze kupewa. Kwa hiyo tutaifanya mwishoni. Asanteni sana. Asante sana. Na sasa wazee wanapokuja hapo, kuna watu ambao wanahitaji kuwa chache tu, wachache. Najua sio wengi sana, lakini wewe ni mzazi uko hapa. Mtoto wako anahangaika na masuala ya drugs, pombe, ameacha kanisa. Hebu sogea hapa mbele tuone. Lakini ni mzazi uko hapa. Sogea hapa mbele kwa ajili ya mtoto wako. Mnageuka huku kwangu, mtaniangalia mimi. Tembea tu. Inawezekana sio mtoto wako wa kuzaa, lakini ni mtoto kwa namna fulani. Njoo. Asante sana. Wale wa umri mkubwa, ukijisikia kukaa unaruhusiwa, wala usiwe na shida yoyote. Ila sisi wengine tutakuwa tumesimama wakati wa maombi haya. Pastor, wakati wa mchungaji Evans akiongoza kikosi cha wazee wamezunguka hilo, wazunguke hilo box, mchungaji ataanza kuomba. Mchungaji utaomba kwa ajili ya maombi yaliyopo kwenye box hilo hapo.
Lakini pia utaomba kwa ajili ya vijana ambao wanapambana na addiction. Ukiombea hayo mawili, mengine nitaendelea.
Tuweze kuamini na kuomba. A gracious and loving Father, we are silent before your throne. We are bowing before your presence because you are worthy of praise and honor. Glory belongs to you. This evening, your manservant has spoken your word, including promises that we can point our fingers to and say, Lord, you promised. We thank you because you keep your word to all those who come to you in faith. Lord, help our unbelief. And teach us, Lord, to believe that when you have answered our prayers, we can walk in the joy of receiving freedom. This evening, we lay our hands on this box as elders that you have anointed and ordained to serve you. For you know the prayers that your children have written and dropped in this box. Father God, we just add a testimony of somebody who dropped the prayer request and did not come forward, and yet you answered that prayer. Lord, this makes us believe that you truly know our needs, and that when we place this prayer request on this box, you are aware. Today has been a day of prayer and fasting, and your children have denied themselves joys today, that they can come and pour their hearts to you, that we can come to you and cast our burdens before you. Lord, you know our needs. How we pray that you meet each of those prayers according to your riches and glory. We proclaim receiving these blessings because of your promises and because of the blood of Jesus Christ that was shed at the cross of Calvary. So, Lord, we cover this prayer box with the blood of Jesus, that you will answer and we will come testifying of your doing. Glory and honor be to your name. Lord, for the second prayer of victory of addiction. Lord, how can I stand to testify about this? That, Lord, you have seen me through addiction.
Amen.
And today, as I stand to proclaim that you're able to heal us, I stand on your promise, Lord, that nothing is impossible with you. For you ask in the scriptures, is anything too hard for me?
Oh, yes.
Humanly, Lord, we can come to a point where we feel like it is impossible. It is too hard. I pray, Lord, that you help our unbelief. When a parent steps forward to pray for their child, it is painful to look at the journey that they have walked. Lord, I pray not only for that child, But for that mother, for that father who has been, Lord, going through moments of pain, moments of worry, and sometimes, as Pastor said, even moments of guilt, whether is there something I did not do or is there something that I did. All this, Lord, we are praying for your deliverance. We are praying that you may set them free.
Yes.
For you see in the scriptures, Lord, that the Spirit, your Spirit, is upon your word.
Yes.
And you bring your word to restore, to heal, to set free. Even as your manservant, Lord, is going to continue to intercede for this need, we still believe in your power. We believe in your healing. We believe in your deliverance, Father God.
Yes.
We believe in your peace that surpasses human understanding. We thank you, Lord, for hearing to our prayer and commanding your spirits, commanding your angels to attend to us. Glory and honor be yours forever and ever, in Jesus' name. Amen.
Baba, saa imefika. Mtumishi wako ameomba, tusamehe tulipokosea kama wazazi. Popote tuliposhindwa kuchukua hatua, tunaungama. Damu ya Yesu itusafishe. Na baada ya kusafishwa hivi, tunaleta watoto wetu mikononi mwako. Tunaleta wadogo zetu mikononi mwako. Tunaleta ndugu zetu, dada zetu, marafiki. Kila uliyesimama na kuja hapa mbele au unayefuatilia online, ndani ya moyo wako sasa taja majina. Taja majina ya wale. Taja tu ndani ya moyo. Mkabidhi mbele za Mungu. Baba, ahadi yako inasema watoto wako watafundishwa na Mungu. Ahadi yako inasema hata kama wametekwa nyara utawarudisha. Ni nini imeteka nyara watoto wako? Warudi kwa jina la Yesu. Tunaye mfalme wa falme. Hajiri alichoka, akasema sitaki kumwona mtoto akifa. Lakini malaika akaja. Mtume malaika wako kwa ajili ya mtoto yule. Tuma malaika kwa ajili ya mtoto yule ambaye yuko baa sasa hivi anakunywa pombe. Tuma malaika kwa yule ambaye hivi tunavyoongea ameshika sigara. Tuma malaika wako kwa yule ambaye hivi tunavyoongea amekamatwa na kucheza michezo mibaya ya kamari, michezo mibaya ya kubahatisha. Tuma malaika. Baba, tunakuomba utume malaika. Tuma malaika. Yesu, tuma malaika. Malaika wa Bwana hufanya kituo, wakafanya kituo. Wamegoma wengine kuja kanisani, waite waje kwa jina la Yesu. Baba, kuna wengine wamefungwa na nguvu za giza. Tunapoomba hivi, malaika aende. Yule aliyekata kamba katika miguu ya Petro akakate kamba za nguvu za giza. Kuna ambao wameshikiliwa upande wa elimu, wazazi wamehangaika, akienda shule mtoto anaumwa, akienda kufanya mitihani hafanyi vizuri, amedrop, na shetani anahitaji kumpa msongo yule mtoto. Leo tumeunganika kama kanisa tukiomba kwa ajili ya watoto wote wanaohangaika kwa habari ya shule. Kuna mwingine shetani ameshindwa kumshambulia mtoto, amepiga uchumi wa mzazi ili ashindwe kulipa ada. Tunaomba kwa ajili ya hao wazazi wakafunguliwe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mfalme, maana unakwenda kutenda maajabu. Lakini leo kuna wagonjwa pia wamekuja hapa. Kitendo cha kukanyaga kwenye hili kanisa, aache ugonjwa katika sakafu ya hili kanisa, aondoke akiwa amefunguliwa. Ninakutukuza maana hata leo tumeona miujiza.
Ukiwafungua watoto wako. Nasi tunatangaza kuna Mungu katika Israeli, kuna Mungu katika kanisa lako, yuko Mungu anayetenda hadi sasa. Wanaporudi nyumbani, wapatie safari nzuri, waondolee changamoto za barabarani, wakafike kwa usalama. Kesho utulete tena katika madhabahu hii, tukasikie sauti, tukaombe pamoja, tukafunguliwe pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Simama hapo hapo, usiondoke. Kipindi kile cha maombi ya group tuwahi sana, ni kipindi muhimu, usikikose. Haleluya, usikose. Lakini pia kesho, kama una nguo au kitu chochote ambacho unasema hiki nahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya watu wenye shida, njoo nacho. Idara ya kanisa itapokea, wao watajua watapeleka wapi kwa wahitaji. Lakini natamani kesho tuwe na sadaka kwa ajili ya watu wenye shida ambao hata hutawajua, lakini chama cha Dorcas kanisani wao watapeleka. Kwa hiyo wale wa Dorcas idara wataandaa chombo cha kupokea hivyo vitu. Mungu atakavyokubariki. Mungu awabariki. Asante sana.
Pastor, tunasema asanteni sana kwa maombi na neno ambayo umetupatia. Kanisa linaendelea kujaa, tunaomba wengi waje. I'm praying that all of us, we can tell our friends